Ukweli hatuwezi saidia wasichana wetu, hatuwezi saidia wavulana wetu. We can't assist our sisters and we can't help our brothers. Reason being, wewe nakupea advice na kuambia venye unastahili kujua this one is fake agents, then una abuse or you ignore my advice na unachukua sheria mkononi. Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. My name is Vinny wa Qatar, and if it's your first time you are watching me, please make sure you subscribe. I know a lot of you huwa mnajiuliza mbona sasa nikatafuta hii jina Vinny wa Qatar. Why calling myself Vinny wa Qatar or why could you expose that I'm in Qatar? Today, before I answer you a question, the reasons why I called myself that name, I want today to discuss this disaster, the disaster of conning people. Sasa hii ukiangalia hiyo video, kunao wasichana ambao wako accommodation for 3 months now, hakuna kazi. Waliletwa wakalipa commission, wengine wakapromise their debtors, wale wenye walikopa pesa zao, ya kwamba wakifika watapata kazi, na hiyo kazi watapata, hiyo ndo kazi ambayo watatoa pesa walipe zile loan ambazo waliitisha. So before niingie hiyo story niwaambie venye ilifanyika, let me answer you this question. The reasons why I called myself Vinny wa Qatar is because I wanted to create awareness, ndo mjue what is going on or what's going around. I understand si watu wote ambao wako Gulf wanaweza come out wawaambie legit agents, fake agents we expose, but through me and through this channel I have created a lot of time. Although of late sijakuwa nikiupload because of, you understand, it's now almost summer. I don't get enough time to upload videos, so that's why I prefer to do it on Fridays. So I just created this channel to create awareness. You know what is going on, what is happening, and what is going to happen. If not today, future, or what might happen to you with these agencies. Because I well understand what you are, maybe you are waiting for your visa, you have started the process, you have already paid some money, maybe you are in the scandal where your ticket, your visa is out, but your ticket is not yet ready, and you are just asking yourself, is this true or sure utakuwa that ticket itatoka so that uweze kusafiri. So on this channel, I already told you when I started it, lazima ni expose na lazima niwaambie ukweli, and I must tell you what is happening in the ground. So for that I have answered, because hiyo ndo nilikuwa nasikia wengi wanajiuliza, wananiuliza in my inbox, why exposing my name, why showing up, show off that I'm in Qatar, and that's the reasons, is to create awareness. Number two, sasa hiyo story unapata Wakenya wengine wako hiyo story imetrend sana. Kuna Wakenya walikuja na fake agencies, so imekuwa ni story ambayo imekuwa ikitrend, si leo si jana, imekuwa ikitrend the whole of this month. Kuna watu waliletwa walikuwa wazee 70. Nao watu wote, ladies and gentlemen, saa hii wako kwa nyumba hawana kazi. So ukifuatilia story yao, nataka nikae venye nawaambia vizuri juu I'm feeling like sweating. Nataka nigeuze kamera so that unielewe na upate hii message so that ikusaidie na wewe usikuwe mmoja wa hawa ambao wako kwa accommodation na hawana kazi. So wengi, wengi wataniuliza ya kwamba hizi maneno nimetoa wapi ama hizi story nimezitoa wapi, but nitajaribu ili niweze kujibu kama nitaweza, na kama sitaweza, ile ambayo nitakujibu itakusaidia wewe, so that time unafanya Process yako ufike huku ujue unafanya process ambayo iko legit. I think niliwaambianga, I want you to listen to me. I think mimi niliwaambianga siwezi simama hapa nikwambie kesho enda kwa agency fulani ufanye process, but kitu ambayo mimi nitafanya ni kulist at least top 5 hizo agency tano zenye nitakupea, hizo ndo zinaweza kusaidia wewe mwenyewe ufanye process. Na already hiyo video niliwahi fanya. Kwa wale wako wageni, please you can scroll downside, utaona hiyo video so that uiangalie na ujue ni nini inahitajika kwa na huyu our agents wanapatikana wapi, so that uwatembelee. Hata namba zao nimetoa, lakini I sometimes feel sad nikiona mtu mwenye nasaidia, mtu mwenye anaona video zangu kila wakati, mtu ananifuata akilose pesa yake kwa agency. What am I trying to say? Please, if you have been my loyal fan na umewahi tumia hizi agency ambazo mimi mwenyewe nimekupea na ume lose your money through hizo agency ambazo nimekupea, please make sure you comment on the comment section so that nifuatilie hizo agents zenye nimekupea hapa, zenye nilikupea kwa video ambayo nilifanya. Kama ulitazama hiyo video na ukafuata hizo agents, so that niwafuatilie. Hiyo ni kesi sasa mimi na wao, mbona niambie watu wao ni wazuri na wasifanyie watu process. But some of them that, like the like of Elimafare, the like of Didimi, those are the legit agencies. At least I can say that they are top two legit agencies, Elimafare agency na Didimi. Na make sure you follow their official page. Usiende utafute Didimi. Didimi sasa hivi wamefungua pages ni mingi, maskama wamefungua. Alafu anza kusema hii ndio Didimi, wacha ni inbox. Uongwe pesa alafu kuja kusema ni mimi nilikwambia kwanza kwa Didimi. Make sure you follow the really original page of Didimi, the really original page ya Elimafare. Elimafare wanakwanga wanafunga comment section. Okay. So hawa watu ilikuwa last month wakapata agency. Huyu agency akawaambia kuna kazi ya cleaning na security, both ladies and gentlemen. Wakafanyiwa process, process ikachukua miezi 2. Penye process ilimaliza miezi 2, wakaweza kuletwa Qatar. Sasa hii process yao walitishwa pesa ngapi? Unajua, ladies and gentlemen, 180,000 kila mmoja alitishwa 180,000 plus passport plus medical 10K. Waliomba medical kila mtu 10K 10K plus medical 10K. Vitu za hizi nini zinaitwa hii mnaenda mnafanyia hii good conduct, sijui mnaifanyia nini 5K na vitu zingine na vijiro FIFA wakadanganywa ni 7K. Pesa ndio hiyo ikafika 200K, wakaweza kuilipa. Mtu mwingine akaenda akakopa, mwingine akaenda akakopa loan, mwingine akaenda akauza ng'ombe, mwingine akaenda akauza kashamba, mwingine akaenda akauza. Ladies and gentlemen, so penye walifanyiwa hiyo process wakakuja Qatar Airways. Na imagine these agencies nowadays, they are funny. You know, they have known that people unaweza wapea long. Najua I'm trying to see it, but it's too much out. So don't worry about it. I think all about what I'm talking about. So nowadays wamekuwa clever sana, wanajua ya kwamba mtu usipomkatia Qatar Airways, if achaenda Qatar, maybe anaenda kwingine. So nowadays wanakukatia Qatar Airways. Nafanya wakati wa Qatar Airways, ladies and gentlemen, wakakucha Ndwao Airport, Hamad International Airport. Hiyo ndo airport tuko nayo hapa ambayo inajulikana na iko katika ile hali ya usawa, eh? Hata wewe ukilandi huko uchukue video yako unajisifu leo umeanguka Hamad Airport. So wakafika Hamad wakakujiwa na watu wao. Kumbe hizi agents, siko na agents wengine hapa, sijui kama mnajua hiyo kitu, sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Juu hiyo kitu nimekuwa nikizungumzia sana sana kwa wasichana wa Saudi Arabia. Wakati unaenda Saudi Arabia, don't expect boss wako. Na video ambayo nilifanyanga nikaeleza wasichana wetu wa Saudi ya kwamba wakati unakuwa unatoka Kenya unakuja kwa ofisi, Mtu anakukujia kwa ofisi ni agents ambaye ako hapa Gulf. Sasa yeye ndo anakukujia, yeye ndo anatafuta kazi. Huyu mwenye ako Kenya, these are two people. Mmoja ako Kenya, mwingine ako Gulf. They wanachuliana, ni watu maybe ni relative, sometimes they are relatives. Unapata ametuma relative wake hadi nyumba amempea ya accommodation, yeye watu so wanasaidiana katika hii hali ya kutafuta kazi na kutafuta watu. Mmoja akitafuta watu wa wasichana wa kuja kazi, kuna mwingine anatafuta kazi. So penye walifika Qatar, nataka niwamalizie hii story so that muielewe, na I want to make it short. Penye walifika Qatar wakakujiwa na wale agents wenye walikuwa wanawatafutia kumbe kazi walipata, nataka mnisikize. Kazi ambayo walipata, ladies and gentlemen, constructions. Penye walipata kufika airport wakapata zile offer letter wanapewa kwa accommodation za constructions, na wakaambiwa hii si kazi ya kila siku, ni kazi ambayo sisi tutenda. Hao ni wavulana walikuwa wanaambiwa, maladies wao walikuwa wanangoja watafutiwe ya cleaner. Hii kazi ambayo mtaenda wiki moja, alafu mkimaliza hii wiki moja tukingoja kazi yenu ikuje, kwa sababu saa hii hatuna chakula ya kuwapia. Unajua nini, ladies and gentlemen, kikaumana, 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 ladies and gentlemen. Na fanya kiliumana, unajua hakuna mtu mwenye alikuwa hakuna contacts za huku, wote ni wageni, muda ndo wameland sasa, hawajui stone mob, na venye wameland hakuna mwenye anawaipia siri penye huku kuna kwanga. So ikabidi wakakaa accommodation, hiyo kazi wakaiachana, juu wao walikuwa wanaelewa construction ni mchango. Penye walikaa accommodation, nataka nitafute place mzuri nikae niwaeleze venye kuliendanga. Wakakaa accommodation wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu hakuna kazi, wiki ya nne hakuna kazi, wiki ya tano hakuna kazi. Hai, kimeumana, kimeumana. Unajua walifanyaje? Wakapigia polisi, D polisi. Walipia polisi, polisi akakuja, mbona tuliletwa hapa hatujatafutiwa kazi? Najua na polisi waka wanakuanga strict. Mliletwa mko hapa hamjapata kazi, tafuta agency mwenye aliwaleta. Sisi hatushughuliki na mambo ya agency. Already visa zenu hazija expire. Ile time visa zenu zita expire after 3 months, sisi tutawatafuta na tutawapeleka, tutawashika na tutawaweka hiyo, watafanyiwa hiyo deportation. Lakini meantime still you are allowed to stay in Qatar until visa yako ifanye nini? Until hiyo visa yako expire. Hayo ni yale ambayo waliambiwa. So ikakaa mwezi wa kwanza ikaisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu sasa penye imefika ndio huu mwezi ambayo tuko. Ikafika tarehe 2. Majamaa wakaisha. Unajua zile loan walikuwa wamelipa, wengine walikuwa wanawekewa after 3 months you have to pay back. Loan mingi zinaenda for 3 months. Usauku ushau zinaendanga for 3 months. So venye 3 months ilisha, ladies and gentlemen, ikabidi majamaa wawili watatu hivyo wakajitokeza wakasema hapana, we have to trend this thing, tuone venye tutasaidia. Kama ni muda turudi Kenya, at least tutafute kazi yoyote tuweze kurudisha loan zetu. Na unajua mzazi, na ukikuja huko mzazi yeye anajua ya kwamba mtoto atapata kazi, ameenda kazi, yeye ajui ya kwamba uko kwa nyumba. Anaendelea pia kupromise wale ni kazi ya chapa, lakini the reality is hakuna kazi watapewa. Walikuja hapa visa si expire, waachiliwe, wateseke. So hii story si story ya kuchukua kama story ya mzaa, ni story really na story ambayo mimi huwa nawaambia hapa sote. These are the true stories and this is what I've been watching on for a long time. I told you I have to digest, I eat, I digest, so that when I produce it, I produce the reality. So what is my urge or what is my attention? My attention is Nimekuwa nikiwapigia kelele, nikiwalilia for long time, eh? Muweza kuachana na hizi vitu zinaitwa fake agencies. Fake agency wachana nazo, sitawakoni wamalize, kisha kukuja hapo kulia kwa inbox ati oh, nimeibiwa, mtu amenitoa pesa, mtu amenikoni pesa, na ni kitu ambayo mimi mwenyewe nilikusaidia kukuambia kuachana. Tutawalilia mpaka lini kama hamwezi chukua nafasi yenu? Mchukue nafasi yenu, muelewe na mjue yale ambayo watu wanapitia. Sasa ukiangalia ni summer. Venye naingia summer ladies, sasa hakuna job. Sasa hakuna job. Na nataka niwaambie, I want to show you muone venye kampuni zinalala. Ndio mjue sasa hii gari za makampuni zimelala. Sijui nitafanya aje nigeuze hii kamera so that uweze kuona yale ambayo yanaendelea ground. Ndio wewe ujue ya kwamba sasa hakuna kazi. So ukiangalia, I want you to look. Nataka uangalie hii. Hizi ni gari zimelala, hizi ni kampuni zimelala. These are all companies. Hizi kampuni zote zimelala, hakuna nini? Hakuna kazi. Hakuna kazi. Hakuna kazi. Kampuni watu wanalala, hakuna kazi. Kazi hakuna. Alafu wewe unasema ni kazi unafanya nini? Kazi unataka, unaona? Hizi ni kampuni zinalala. Kazi hakuna. Sasa ni summer. Anyway, sasa hii kampuni mingi zinalala. So guys, please make sure unafuatilia zile story ambazo nakwambia, na kuna video nimetengeneza nikiwaambia all about fake agency. Nitapiga nduru mpaka lini? Si siku moja uchukue nafasi yako utazame hizi video. Si siku moja uchukue nafasi yako uangalie legit agencies zenye nimepost ile video nimefanya, uchukue tu nunua hata bundle za 10 bob. Si siku moja wewe uchukue bundle za 10 bob uangalie fake agencies wenye ile video nilitengenezanga. Nitakusaidia aje tena kama siwezi kusaidia hadi hapo? Mimi sina nguvu ya kutoa Kenya nikuleta huku. Mimi ile nguvu niko nayo ni ya kutengeneza content. Nitatengeneza video ni expose watu, wewe mwenyewe ndio uko na nguvu ya kuchagua kitu ambacho ungependa kifanyike maishani mwako. Otherwise guys, I'm sweating, too much sweating. We call it too much garmi. Let me wish you the best. Make sure you subscribe. Tutakuwa tu tunapeana advice ndio sisi wenyewe tujisaidie kimaisha, kujijenga kimaisha, kujijenga aje, kujijenga through doing against fake agencies. We want to do away with these people. Otherwise, let me wish you the best. Make sure you like this video and